Mwamuzi anaambia uko vizuri Shashaman, a man from Namibia. Anasema mimi niko tayari. Anaambiwa subiri, ukisikia kipenga changu basi ujue shughuli inapaswa kuweza kuanza. Mwamuzi anaambia mko tayari. Francis Pancras anaambiwa anzisha boli. Na mabibi na mabwana, popote pale ulipo, safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimekwisha anza. Mechi ya kimataifa ya kirafiki Young Africans Sports Club dhidi ya Les Aigles du Congo. Amani iwe nanyi popote pale mlipo. Mimi ni Tade Cosmas. Bakari Nondo Mwamnyeto anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana kwa mlinda mlango wake Hussein Masalanga. Anaitamaliza mpira mashariki mwa uwanja. Saleh Masin anaisogeza katikati ya Max Nzengeli mpia Chachi Boy anakwenda na mpira Max anaitabira tena kwake Saleh anaitamaliza mpira kwa uzuri sana kwa anawekwa mtu chini. Kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi yuko tayari kabisa, anaangalia jeshi lake. Anaitwa Manqoba Mngqithi. Kama uweze kulitamka, kunywa kombe la maji. Wanajaribu kuondoka na mpira tena kwa wananchi Young Africans, anawekwa chini Salah, anafanywa madhambi Saleh Mansen. Mwamuzi anasema faida ni kwa Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari anakwenda na mpira Mwamnyeto anajaribu kupiga pasi nzuri sana kwa anadhibitiwa kwa Zemanga Soze. Wanajaribu kuondoka na mpira Les Aigles du Congo. Anatambalizwa na mpira katikati dimba Kikwama Glory. Anapiga mpira moja mrefu sana kwa anajaribu kukimbilia mpira sasa kama anaweza kaiwai Mukuta Marek. Anachelewa Mari Mukuta na iwai tena kwa Zemanga Soze. Akata mpira kwa uzuri sana anajaribu kuondoka Les Aigles du Congo, anafanyika madhambi. Yuko chini mchezaji mmoja wa Les Aigles du Congo. Mwamuzi anasema mpira uendelee kuchezwa. Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda mpira, Yao anakwenda na mpira, Yao kwa Satola.
You're probably spending hundreds of money.
Yao anakwenda na mpira Kwasi. Anajaribu kucheza tena mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa anaambiwa subiri kwanza. Anaambiwa subiri kwanza. Yuko chini mchezaji mmoja wa Les Aigles du Congo, jezi nambari 32 mgongoni, Mukuta Mark. Mukuta Mark yuko chini. Alikwenda kuchezwa mchezo ambao sio kiungwana. Mwamuzi anaambia Mukuta vipi? Kopoa kabisa. Anasema yeye yuko vizuri. Madaktari wameingia kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Kocha wa Les Aigles du Congo alikuwa kocha wa Azam FC Bruno Ferri. Ferri ambaye alikuwa kocha wa Azam FC ndiye anakinoa kikosi cha miamba hawa Les Aigles du Congo. Yuko pale. Samson Besora anambia chezeni mpira wananchi Young Africans bado nao tena kwa Saleh, anaregeza cross moja ndefu, piga chako! Goal kick. Aliingizwa cross nzuri ile na anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Ndibu Mukadi. Anakwenda kuchukua mpira ule mlinda mlango Ndibu Mukadi. Sare aregeza cross nzuri bwana mdogo Sare Mansen. Hiyo anasema cross ambayo haikuzaa ijapokuwa bado ni mjamzito. Jaribu kutamaliza mpira unaondoka tena kwa Les Aigles du Congo sasa. Bola na Bola Manu anautamaliza kwa Zemanga Soze, anabeba Soze kata mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja, boli limefika, anambia Junior hapa tucheze kandanda. Zemanga Soze anapiga kibao, shindana shindani, anawekwa chini, mwamuzi anambia nyanyuka, shindani Gabriel. Unasindikizwa mpira kwa uzuri sana kwa Mario kwa wananchi Young Africans. Anajaribu kuangalia acheze na nani, boli bado liko tena uzuri kabisa huko. Haya, Allan Okello Starboy anajaribu kuitamaliza kwake Yao kwa Satola. Yao anakwenda na mpira, Yao Kwasi anarudisha tena mpira nyuma kabisa kwa ajili kucheza tena Bari Bakari Nondo Mwamnyeto anaitamaliza mpira kwake Faruku, anaitwa Umari Faruku Komara. Umari na mpira, Umari Faruku Komara anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Beka mipango Bakari anajaribu kuhamisha pale kwake tena kwa Umari Faruku Komara. Komara na mpira mashariki mwa uwanja sasa, Saleh Hussein anautamaliza mpira kwa uzuri sana, kondosha mpira katika tari wanaokimbilia tena Les Aigles du Congo. Bola Manu yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema alikwenda kuchezewa madhambi, jezi nambari 8 mgongoni Bola Manu, na ipigwe faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Anaambiwa weka mpira hapa, anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Ndibu Mukadi, ile mpira juu juu kabisa kwa Ndibu, anatoa mpira nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi Maelekezo yanakuwa ni mengi sana kwa wachezaji wake. Anakwenda kurusha mpira ule bwana mdogo Saleh Mansen. Saleh Mansen anautambaliza katikati dimba, anautambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Eric Mwijage. Mali wako na wananchi wa Afrika sasa. Saleh anakwenda bila, Saleh anakwenda bila, Saleh anakwenda na mpira, anajaribu kukefu na mpira anadhibitiwa uzuri kabisa kwake Bola Manu. Zemanga Soze anakata kibao, mali imefika tena, mbia twende sasa. Talasi Tony anamisha mpira kwa uzuri sana kwake Bola Manu. Bola anakwenda na mpira, Manu anajaribu kuitambaliza kwanza, amejua hapa sasa Iragi Niklaus, Niklaus Iragi kwake Bola Manu tena anabambatiza mpira kwenda nje, anapata kona, wanapata kona Les Aigles du Congo, wanapata kona Les Aigles du Congo. Alikwenda kutoa mpira nje Umar Faruku Komara, na anakwenda kuchonga kona, jezi nambari 10 mgongoni Kikwama Glodi. Sikiliza kona hii, anakwenda kuichonga Kikwama Glodi. Dakika 5 zimekwisha ondoka. Kikwama Glodi anaingiza kona moja ndefu, ngokona kotosi mpira ondosha katika tara na ukimbilia tena kwa Zemanga Soze. Zemanga anaukata ule mpira tena nyuma kabisa kwake tena kumboka Antoni. Atamaliza kwa mlinda mlango wake Ndibu Mukadi. Ndibu anajaribu kuisogeza kwanza mashariki mwa uwanja. Mboka yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema nyanyukeni, chezeni mpira. Unatamaliza mpira kwa uzuri sana kwake Talasa, na kwenda Talasa, bila Talasa, bila Talasa, bila Talasa, bila Talasi. Talasa anapiga kibao mpira babatiza. Unatoa nje na Bakari Nondo Mwamnyeto, unarushwa mpira kuelekea katika lango la Young Africans. Hey, leo anakwenda kurusha mpira ni Bileko Mbaki. Anazisha laka laka, imekevwa mpira, anaambia twende Shindani Gabriel. Gabriel Shindani. Gabi anautambaliza mpira kwa uzuri kweli kweli, mali imefika tena. Naambia njoo hapa Mukuta Maki. Anajaribu kuhamisha upande mashariki mwa uwanja. Iragi Niklaus goga mpira pembeni kabisa kwake Bola Manu. Bola anaitambaliza mpira kwa uzuri sana kwake Mboko. Mboko na mpira anaambiwa njoni hapa tucheze mpira. Kikwama Glodi anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa magharibi mwa uwanja. Shindani Gabriel Zemanga Soze tena anaambiwa twende sasa. Kikwama na kwa mpira Kikwama Glodi anaitambaliza mpira. Hey, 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 wewe wanaambiwa twende sasa. Mukuta anakwambia Mukuta nafasi kwa pale leo. Kamata nzuri sana mlinda mlango Siri Masalanga. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Shindani Gabriel kuwanyanyua Les Aigles du Congo. Hey, hey. Leo kazi ipo. Unabambatiza mpira ule tena. Wananchi wa Afrika sasa. Salena kwa bila, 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 Salena kwa mpira. Saleh Musen anaangalia cheza na nani? Anaigusa kwa Max Nzengeli mpia. Anawekwa chini Max, mwamuzi anasema mpira umetolewa nje na urusho moja kwa moja kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Hawa Les Aigles du Congo msimu 2025-26 kwenye ligi kuu ya Congo walimaliza nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Congo kwenye grupu B. Walimaliza wakiwa na pointi 51 katika michezo 26. Licha ya kwamba bingwa alikuwa ni Tout Puissant Mazembe, lakini hawa Les Aigles du Congo watashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, na mechi yao ya kwanza watakwenda kucheza dhidi ya APR. Kajere kutamariza mari iko tena kuambia twende Iragi de Klaus. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema chezeni mpira Young Africans. Gusa mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba. Anazunguka na mali tena Edmund John. Anaangalia cheze na nani, anambia join hapa Eric Mwijage. Mwijage Eric anaukata mpira kwa uzuri sana mashariki mwa uwanja, boli inaendelea kutembea, mbia tutembee na mpira. Bakari mpira akiwa kwa mrefu ya Ukwasa Tola. Anawacha mpira na kwenda nje na kuwa ni goal kick. Lakini mwamuzi anasema hapana, urushe mpira kuelekea katika lango la Young Africans. Anakwenda kurusha mpira ule ni Bileko Mbaki.